Hii ni Sayansi Tips. Channel yetu, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale zinapotoka. Asante.
Na siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi. Katika pointi hii, wanawake wengi wanashindwa kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi, wanashindwa waanzie wapi, wanashindwa waishie wapi. Ila huwa wanasikia kuna siku hatari, kuna siku ambazo sio hatari. Lakini pia wanawake wengi hawajui. Sasa katika kipindi cha leo tutakwenda kuangalia siku, jinsi ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi. Katika kipindi chetu tutaangalia siku za hedhi zinatokea siku gani, siku salama ziko siku ya ngapi na ngapi, siku hatari ziko siku ya ngapi. Yes. Tutaangalia pia siku salama za kwanza na siku salama za pili. Hivyo basi fuatana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua kila kitu. Kabla tujaendelea zaidi, mzunguko wa hedhi upo wa aina tatu. Kuna mzunguko wa hedhi wa siku 21, kuna mzunguko wa hedhi wa siku 28, mzunguko wa kati, na kuna mzunguko wa hedhi mkubwa wa siku 36. Kitu cha kwanza inabidi ufahamu mzunguko wako ni wa siku ngapi. Je, utafahamuje kama mzunguko wako ni wa siku 21, 28 au 36? Utaanza kuhesabu. Siku ya kwanza ya kuhesabu ni siku ya kuingia mwezini. Ile kitaalamu huwa tunaita ndio siku ya kwanza. Na hapa ndio tunaanza kujifunza jinsi ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi. Ile siku unaingia mwezini huwa kitaalamu ndio inasemwa ndio siku ya kwanza. Ile pale utaandika chini ndio siku ya kwanza. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hadi siku ya tano, kama unavyoona kwenye screen hapo zimeonyeshwa kama ni siku nyekundu, zinamaanisha kwamba ni siku za hedhi. Mwanamke anakuwa katika hedhi. Kwa hizo ni siku za hedhi na inahesabika kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Tunahesabu tano kwa sababu wanawake wengi duniani wanaingia kwa siku tano. Baada ya siku ya kunawa, kuanzia siku ya 6, 7, 8, 9 hadi 10, hizo huwa tunaziita kama siku salama. Kipindi hiki mwanamke hana tatizo lolote ile, hawezi kubeba mimba kwa sababu lile yai linalokuja kusubiria mbegu linakuwa halijafika. Kuanzia siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tangu ingie mwezini, hizi ni siku hatari sana. Kwa sababu siku hizi huwa yai linakuwa lina asilimia 85 ya kuwepo katika mfuko wa uzazi likisubiria mbegu irutubishwe. Hivyo basi, ukifanya mapenzi ndani ya hizi siku kuna uwezekano mkubwa wa kupata mimba. Baada ya siku ya 18, baada ya siku ya 18, kuanzia siku ya 19, 20, 21, 22 mpaka siku ya 28 hadi siku unaingia mwezini tena, hizo ni siku salama kabisa, huwezi kupata mimba kwa sababu yai huwa linakuja kwenye mfuko wa uzazi linasubiria mbegu za kiume kwa masaa 24 tu. Endapo likikosa basi linaharibika, linaharibika basi. Kwa hiyo kuanzia siku ya 19 hadi siku ya kuingia mwezini tena kama siku ya kwanza inakuwa ni siku salama kabisa. Hivyo basi siku mbaya za kuchunga ni kuanzia 11 mpaka 18. Na hivi ndivyo unaweza kusoma mzunguko wa siku za mzunguko wako wa hedhi. Siku za mzunguko wako wa hedhi kama nilivyosema kwa kupitia haraka haraka, unahesabu kuanzia siku ya kwanza hedhi ndio inakuwa namba moja mpaka pale unapotoka siku ya 5 unaoga maji pale. Siku salama zinaenda mpaka siku ya 10, zinaenda kuanzia 11 mpaka 18 ni siku hatari sababu ya mimba. Kuanzia 19 mpaka siku ya kuingia mwezini tena ni siku salama. Hivyo ndivyo jinsi ya kuhesabu siku za mzunguko wa hedhi. Video inayofuata tunakwenda kuangalia siku hatari zaidi ya kushika mimba. Hivyo basi hakikisha umesubscribe ili usikose video hii. Pia like video yetu, ushare ili kutusupport channel yetu. Asante, karibu tena.